Kwa jina naitwa Aslay Isihaka, ni mwanamuziki mwandishi mwenye umri wa miaka 27. Nilianza safari yangu ya muziki nikiwa na miaka 14. Na huu ndio ukweli wangu wa safari yangu ya muziki. Aslay amezaliwa Temeke, hospitali ya Temeke. Elimu yangu ya msingi nimesoma shule inaitwa Yusuf Makamba, ipo Temeke huko huko, na elimu yangu ya sekondari nimemaliza Tandika, iko Temeke huko huko. Muziki nimeanza mwaka 2011. Nakumbuka nimeanza rasmi kupanda stejini ilikuwa ni tarehe 3 katika show ya matamasha ya Majahazi.
Oh yeah, I love you. You say I love you too.
Mtu aligundua kipaji changu anaitwa Idi. Kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka kipindi hiko nilikuwa sijitambui kama naimba au najua kuimba, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kucheza mpira na nilikuwa nacheza mpira siku zote. Idi katambuaje kipaji changu? Idi alikuwa anakuja mtaani kwetu, tulikuwa tunakaa naye hivyo, tunaenda kucheza mpira wote, tunaenda kuangalia mpira wote. Sasa kuna ile mkikaa mtaani hivi mnaimba, mara huyu kaimba hivi, mara huyu kaimba hivi. Sasa kumbe yule jamaa alikuwa sikio lake linanisikia, anasikia kama nina kitu. Unajua unaweza kusikia nyimbo mpya imekaa hivi, ukaanza kuimba. Kwa jamaa yake anapenda sana nisikie mimi ninavyoimba. Nakumbuka kuna siku akanichukua akanipeleka kwenye kituo cha Mkubwa Fella kinaitwa Mkubwa na Wanae ambacho kipo Temeke. Alinipeleka siku ile kama akanisurprise, twende huko ndugu yangu, tukaenda. Tulipofika pale akaniingiza mle ndani akasema hebu imbie. Lakini nakumbuka nilimkuta Chambuso, nilimkuta na producer mmoja anaitwa Sulesh. Nikaimba pale. Yule jamaa akasema nenda alafu utarudi jioni. Tukaondoka zetu na mwanangu Idi. Jioni akanirudisha kweli. Tulirudi jioni tukakuta Mkubwa kaja. Aje Mkubwa akasema niimbie nikusikie. Maana mwenyewe nakati naimba nashangaa, kwani mbona inakuwa kitu kama serious hivi? Nikamwimbia Mkubwa. Mkubwa akasema ah. Maana Mkubwa alikuwa hapendi kumwambia mtu bwana wewe unajua. Yaani Mkubwa Fella anakuambia tu kama anakuona unajua kitu anaweza kwambia unaimba lakini sio, yaani unabidi uongeze mazoezi mradi ufike. Sasa mimi nilivyoambiwa vile kama kidogo kitama kinani, nikaona kwanza muziki wenyewe sio kama naupenda, sio kama mtu wa muziki, lakini naona ngoja niondoke zangu. Kumbe Mkubwa alikuwa tayari kashanielewa. Ile kuniambia vile ilikuwa kama kuninania sinijaze bichwa. Mimi nikaondoka, nakumbuka nikawa naendelea na mambo yangu mengine. Kweli baada ya siku 3 Idi akanitafuta. Kumbe Idi alipigiwa tena simu na Mkubwa kwa sababu wale Mkubwa na wanae alikuwa wana tamasha hilo, wamealikwa kwenye tamasha hilo la Majahazi. Kwa hiyo na mimi Mkubwa alipendekeza niwepo. Mdogo kipindi hiko. Na mimi sijawahi kupanda stage sehemu yoyote nakumbuka. Yaani sijawahi kushika mic nikasema naimba zaidi ya madrasa tu. Kweli mimi Idi akanitafuta akanichukua akanipeleka pale. Mkubwa akaniambia inabidi uanze mazoezi na bendi, tuna show na Majahazi Zifu. Maki hata Zanzibar sijawahi kufika, sijawahi kusafiri mkoa wote. Sawa. Unajua tena ile kimwemwe wanasema cha kusafiri, basi nilikuwa naomba Mungu kweli safari. Kweli bwana, siku mwisho wa siku ikafika, mimi nikaenda Zanzibar. Nakumbuka nimefanya kwanza kabla sijaenda Zanzibar nikaambiwa nirekodi. Nikarekodi nyimbo yangu inaitwa Niwe Naye, ambayo nilifanya verse moja pale pale Mkubwa na Wanae, ndo nikaondoka nayo kama nitaperform nayo, kwa sababu nakumbuka niliandika mwenyewe tu hiyo nyimbo. Tukafika Zanzibar kweli, nakumbuka niimba nyimbo hiyo Niwe Nawe, na nikaimba nyimbo ya Siwema Marijan Rajab.
Ukinitosa nitabaki na nani? Nami, nami, baby. You love me, I love you. You say I love you too. I say you love me, oh yeah, I love you. You say I love you too.
Kweli watu walinipenda sana. Nikawa kama gumzo yani kwa kule, kwa sababu umri wangu ulikuwa mdogo sana na watu hawakutegemea kama nitafanya vitu vikubwa kama vile. Nikapata ma interview kesho yake nini, nikafanya ma interview. Alhamdulillah tukamaliza vizuri. Ikabidi tukaanza safari tena ya kurudi Dar. Kurudi Dar, kitu nilichokifanya kule Mkubwa Fella kama alikipenda zaidi. Yaani kiasi kwamba alitamani sasa aone mimi nafanya vitu vikubwa. Akaniambia malizia verse ya pili nyimbo yako. Mimi nikamaliza verse ya pili, Mkubwa akatoa audio nakumbuka.
Haikufanya vizuri uongo sana. Lakini mkubwa kukatia tamaa ile nyimbo, akasema hapa imradi tuwashtue watu, inabidi ufanye na msanii mkubwa. Sijawahi kumuona na Temba, simjui, yani sijawahi kumuona hivi, namjua tu. Nakumbuka nilimshangaa alikuja studio yani, bwana mtu mbona kama nani. Kweli Temba akanibless, akaingiza verse, nyimbo ikatoka. Ilifanya vizuri lakini sio kivile. Tukakaa kaa ndani ya miezi kadhaa nikafanya ngoma nyingine ambayo ilinitambulisha vizuri zaidi kuliko ngoma yangu ile ya kwanza inaitwa Nakusemea. Ile nimeimba niko mdogo tena inaniuma kwa sana. Ile ngoma ikaenda mbali sana kiasi kwamba watu nikawashtua na wakaanza kunifuatilia. Ndio wakaanza kuifuatilia ile ngoma yangu ya kwanza. Nikaona nao sasa watu wanaipenda. Sawa, nikaendelea tukaendelea tukatoa na album yangu inaitwa Nakusemea kwa sababu ngoma ilifanya vizuri, nafikiri hata watu wengi wanajua hii swala. Tulipotoa album baadaye maneno akaanza kuwa mengi. Unajua tena walimwengu. Dogo shule vipi, sijui nini, ukishaanza kuwa maarufu vitu vingi vinatokea vya kufuatiliwa fuatiliwa. Inabidi sasa mkubwa akawa anaogopa, anasema wewe inabidi urudi shule bwana. Haya mambo tena muziki kwanza stop kidogo kwa sababu alafu ndo nilikuwa nakaribia karibia, nakumbuka nilikuwa form 2 tena. Maliza basi ikabidi sasa niende ni focus sana mambo ya shule. So kama na focus ndo naacha kabisa muziki kwa sababu na mimi tena ndo damu ishaanza kuingia kwenye muziki. Unajibia kidogo, unapiga vijimbo vyako vile vitatu, unaenda shule. Japokuwa ndo naambiwa tutoi kwanza. Lakini nasema sawa. Sawa basi tukafanya mpaka nikamaliza school nakumbuka 2013. Pale mkubwa tulipokuwa tunakaa mwanzo, tulikuwa tunakaa kwa producer wetu anaitwa Sulesh. Ikabidi pale sisi tutoke. Tuhamie kwenye nyumba nyingine mkubwa alitupangia. Kule tulipohamia alikuja producer wangu mmoja anaitwa Shirko, nafikiri mnamfahamu watu wengi. Alikuwa ametoka Mombasa. Alivyokuja pale akawa ndo producer wetu official. Yaani tukawa tunafanya naye kazi. Tukawa tunafanya naye kazi kila mtu make tulikuwa tayari tushampokea Mbosso. Tulikuwa tayari make akina Mbosso wote ni ndugu zangu ambao walinikuta. Beka, Enoch Bella nilikuwa nasoma naye kabisa Tandika, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana Enoch Bella pale kumpeleka. Na tukawa tupo wote pale mkubwa na wanae. Kila mtu anaimba mpango wake, mazoezi.
Dogo dogo kikuru kina manyoya eh. Dogo dogo kikuru kina manyoya eh. Shike shike manyoya utayaboa eh. Shike shike manyoya utayaboa eh.
Huku na huku, huku na huku, mwisho wa siku nakumbuka vilikuja vifaa vipya pale studio, ni vilikuwa vinazinduliwa ni vipya kabisa. Producer akawa anajaribu, yani ndo kasha viseti ni kasha vinani, anajaribu midundo. Akawa anapiga mdundo, ndo mdundo wa kwanza ule, kama mnaikumbuka nyimbo inaitwa Ya Moto. Ndo ule mdundo alikuwa anaujaribia. Sasa mimi nilikuwa pale ukumbini, nakumbuka kama nilikuwa nafagia hivi na wengine walikuwa wanafanya kazi zao ndani. Mimi nakumbuka nilikuwa na Enoki. Producer akasema hebu jaribuni kufanya kitu kwenye mdundo huu. Sasa na sisi tulikuwa tuna nyimbo yetu tulikuwa tushaifanyaga, tushaiandika ipo kichwani tu, lakini hatujaifanyia beats, hatujaifanyia chochote kwa sababu studio vifaa vilikuwa vipo ndio vimewekwa. Tulikuwa tunaipiga mule, tunaimbia kwenye beat, lakini kama inaingia. Yani tunaimba sasa. Producer akasema mnaweza mkafanya kitu. Nakumbuka ni mimi nikasema, tukaita wenzetu, tukamuita Beka, tukamuita na Mbosso. Tukaja tukafanya kitu cha pamoja pale. Lakini tulikuwa tunafanya kama Mkubwa na Wanawe. Yaani sio kama Ya Moto, kipindi kwa Ya Moto hamna kabisa, ni Mkubwa na Wanawe. Tukafanya, tukasema ngoja mkubwa aje asikize. Aje mkubwa naye kidogo naye akaongezea ongezea maneno yake kwenye verse baadhi. Kweli mkubwa akawa anaisikiza mara kwa mara, ujue alikuwa kwanza bado hajataka kuitoa, lakini ile kuisikiliza akienda kwenye gari yake anaisikiliza akawa anaipenda. Kuna siku akatuambia bidi tushoot nyimbo. Sawa, na sisi tunataka tushoot, tunamshukuru mkubwa tukashoot. Nakumbuka tushoot na Pablo. Akatoa ile nyimbo kabisa. Kutoa nyimbo bwana, hatujategemea, nyimbo ikapokelewa vizuri sana. Yaani imepokelewa kiasi kwamba nyimbo ilikuwa inaitwa Ya Moto, kundi inaitwa Mkubwa na Wanawe, lakini watu wakawa wanaituita sisi ni Ya Moto, sio Mkubwa na Wanawe tena. Sababu ukiangalia ile video pale inaandikwa Mkubwa na Wanawe, nyimbo inaitwa Ya Moto. Kwa kweli bwana, mapokeo kama makubwa, tukawa tunaendelea sasa na kazi zetu nyingine za tunafanya. Sababu tukaona kumbe inawezekana. Ndio tukaanza kundi la Moto likaanza safari yake hapo rasmi. Ya Moto Bendi imetoa hits nyingi sana, yani kila ngoma ilikuwa ni ikitoka ni inatoka ni kila mtu anapenda, lakini ngoma ambazo tulikuwa tukiingia yani stejini, yani watu wanapenda, yani wanafurahi, yani kama ngoma nataka kupolepweta. Unajifanya bingwa wa kupenda dada kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda dada una sifa ya kuogopwa kama defender, umeua wengi ila kwangu umedunda. Ai, akomawe sitake nizikwe na kilo mbili kwenye. Kama hiyo ilikuwa inapendwa sana ni kipindi hiko kiingia stejini. Nitajuta ukiondoka Waandishi tulikuwa tunaandika wenyewe kwa wenyewe.
Utajuta.
Yani kila mtu anaandika verse yake.
Ongeza sira baba na mama wakupende.
Sometimes tunasaidiana. Yani mimi labda nimefanya kitu nimeona akinifai, nikamwambia Beka imba, Beka akaimba vizuri, naweza nikasema Beka imalizana nayo.
Asema dadi, kwani Shabani mwanangu alaliaga kifua cha mama, kwani na yule mwanangu acha anko mengi yule banda la video anapendaga kujaga usiku, kwani yule ni nduguyo.
Afu Beka anaanza hivyo hivyo, tulikuwa tunashabiana. Hata idea za nyimbo pia hivyo hivyo. Kama leo anaweza akaamka tu Mbosso akasema bwana nimepata idea tuifanyeni hivi. Kwa hiyo mnaimba, baadaye ndo majina ya nyimbo yanatoka.
Tena dadi ukitoka na nani anaingia anatuletea bazoka pesa ya kutumia, ila Shabani simpendi kunipa hela.
Tulikuwa tuna majukumu tofauti tofauti. Yaani kwamba mimi kama mimi ndio nilikuwa kiongozi wa kundi zima. Yaani mimi ndio kiongozi wa kundi zima. Lakini mimi kwenye interview so mimi si unajua kuongea mimi mzito sana. Kwa hiyo Mbosso alikuwa ndo muongeaji mkubwa sana kwenye ma interview. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Ya Moto ilitufanya kwanza tukajuana na watu wengi, maana tulisafiri mataifa mbalimbali. Tukapata bahati ya kuona vitu vingi. Naweza nikasema ni moja pia ya mafanikio kwetu, kwa sababu ilituonyesha njia ya sisi tunaenda wapi. Pia tu Mwenyezi Mungu kajalia tukapata nyumba zetu na sisi kila mtu kila mmoja. Mafanikio mengine ndio hivyo, tunasaidiana saidiana. Unajua sisi tulikuwa bado wadogo, hatuelewi nini maana ya vitu vingi, lakini tunashukuru uongozi kwa jinsi walivyotulea. Tulikuwa tunakula vizuri, tunaishi sehemu nzuri. Kwa ni kitu ambacho naweza nikasema nashukuru. Na ni moja ya mafanikio yangu mimi ni makubwa ni kujuana na watu tofauti tofauti. Na hisi hata baadaye ni kundi lilivyovunjika ilinipa nguvu sana mimi kuendelea na kazi zangu mwenyewe.
Kwa hiyo kikubwa leo nilichowaita kwamba siku nyingi wakati nilipoanza movement ya kutengeneza kituo changu cha Mkubwa na Wanawe, kituo changu cha Mkubwa na Wanawe, sijakosea kwamba wakati naanza.
Ya Moto Band kama Ya Moto Band, kwanza sisi tulikuwa tunaishi kwenye kituo cha Mkubwa na Wanawe. Na ya tuseme mkurugenzi wetu au bosi wetu pale alikuwa anatufanya sisi kama ndugu. Yaani hatukuwahi hata siku moja kwamba tukahisi kama tupo kwenye sehemu ambayo tumeajiriwa. Ndio maana hata Ya Moto Band kama Ya Moto Band tulikuwa hatuna mkataba na bosi wetu, na tulikuwa tunafanya kazi kama ndugu. Kwa hiyo katika mafanikio, yani katika mafanikio yetu, kila mtu tena mafanikio yalikuwa makubwa sana alikuwa anatamani kujiona yeye kama yeye sasa ni amefikia sehemu gani. Maana tayari tulikuwa tushafika hatua ya kusema ni tulikuwa tunaiona hela, tulikuwa tunajua hapa kuna zuri, kuna baya, mafanikio, watu wanatutafuta, kila mtu anamsifia mwenzie, anamsifia mtu. Yaani kila shabiki anamsifia mmoja wa Moto Band kwa wakati wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajiona tayari nishakuwa mkubwa, na kuna baadhi ya mambo mengine yalitokea mawili matatu ambayo siwezi kuyaongea. Na hisi alisababisha pia kundi letu kuvunjika tayari. Lakini kikubwa zaidi naweza kusema ni ukubwa ambao tulikuwa tunao na kila mtu kutamani. Na kipindi kile nakumbuka kina Rayvanny ndo wanatoka na tunaona mafanikio ya kina Rayvanny mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na hamu ya kusema ngoja na mimi nijaribu kwa kutupa nanga yangu kwa upande wangu. Na hisi ndo kitu kikubwa ambacho kimesababisha Ya Moto Band kuvunjika. Baada ya Moto Band sasa ile kuwa tena kila mtu anafanya kazi kimpango wake. Nakumbuka mimi ndo nilichukua simu nikampigia Chambuso ambaye alikuwa meneja yangu, ndio mtu ambaye nilikwambia mara kwanza kabisa nilivyoenda bwana nilipokewa na Chambuso na Sulesh. Nikamwambia tunaweza tukafanya kazi, tuendelee wenyewe kwa sababu tayari hapa hamna tena kazi ya Moto. Tukasema fresh. Kwa ndo pale safari yangu na Chambuso ikaanza rasmi. Hivyo hivyo tunatoa ngoma, tunahangaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kajalia mpaka kila tunachokifanya kinaenda. Kwa hiyo safari yangu rasmi na Chambuso ikaanzia hapo.